Ukiangalia ukishakuwa na uwezo mkubwa, ukishakuwa na timing nzuri, basi unaweza kufanya chochote.
Ah, kwa hiyo wewe unatembea na time.
Yeah, kwa sababu ukiniangalia sasa mimi nini ninacho cha ziada zaidi ya timing na akili tu ndo.
Of course hata Kibu mimi nakuzidi.
Yeah.
Dickson, tukirudi kwenye timu yako ya Young Africa, mnatoka kwenye mechi za kimataifa na Yanga ni moja ya timu zenye wachezaji wengi ambao wanawakilisha timu zao za taifa. Mnarudi mkiwa katika hali labda ya fatiki ile. Mnazungumza nini wakati mkikumbuka kwamba mlipoteza mechi mbili za ligi na mna mchezo mgumu dhidi ya Mtani? Wewe kama mchezaji kiongozi unaongea nini na wachezaji wenzako?
Kwanza kikubwa tushapata muda mzuri wa kupumzika na miili imeweza kurecover na kila mchezaji anatambua umuhimu wa mchezo ambao uko mbele yetu, na tunapaswa kusahau haraka iwezekanavyo michezo yote ya nyuma ambayo ishapita, kwa sababu ile ishapita na haiwezi kurudi tena. Kwa hiyo focus yetu yote inaenda kwenye mchezo unaokuja. Kwa hiyo tunapokaa kwa pamoja ni muda wa kupeana moyo na kujua tunahitaji nini katika mchezo unaokuja, na kikubwa ni lazima tupate pointi 3 katika mchezo wetu huo wa kwanza ambao tunachezea hapa nyumbani. Kwa hiyo ni sisi kuweza kufocus katika mchezo huo na kusahau vyote vya nyuma na kuangalia tunapata matokeo vipi katika mchezo huo.
Champion.
Inapokuja mashindano mbalimbali ya Afrika, ni uwanja upi ambao unaukumbuka sana hasa ikifika kwenye mashindano ya Afrika?
Ule tuliocheza fainali ya shirikisho ya Algeria ndio uwanja ambao naukumbuka sana.
Unaweza kutueleza kidogo kitu gani ambacho kinakuja kwenye kumbukumbu mara inapofika mashindano haya ya CAF Champions League?
Kikubwa mimi hata kani sio leo kesho, yani hata siku zote nitaongelea sana ule mchezo wa fainali kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa mzuri kwetu, lakini tulikutana na vibe nzuri sana kwa sababu ukiangalia uwanja ulitapika. Sijawahi kucheza kwenye mchezo ambao mashabiki wanaimba muda wote, unajua yani muda wote yani sijui kama unanielewa. Kwa kuna kitu kikubwa sana ambacho mimi nilijifunza na nili experience kutokana na vile ambavyo naendelea kukua. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kitu ambacho kipo katika kumbukumbu zangu siku zote.
Ikija mashindano ya CAF Champions League, kuna pressure kubwa sana kutoka nje ya mashabiki, viongozi na watu mbalimbali, waandishi, vyombo vya habari. Kama wachezaji, ni kitu gani huwa mnakipa kipaumbele kuweza kuiondoa hii pressure ya mashindano haya?
Pressure ipo kwa sababu nadhani mashabiki, viongozi wote wanatamani timu kufanya vizuri, lakini sisi kama wachezaji ni jukumu letu sasa sisi kuweza kufanya timu yetu ikafanya vizuri. Kwa hiyo hakuna pressure kubwa sana sisi ndani kwetu, kwa sababu tunachoamini kwamba lazima tuende tukapambane kuweza kupata matokeo mazuri, na ndio maana kila tunapopata nafasi ya kuitumikia nembo ya Yanga na tunapoingia katika eneo la kiwanja tunapambana ili kuweza kuwapa furaha mashabiki zetu na viongozi pia.
Mechi ya Al Hilal haikuwa na matokeo mazuri iliyopita na sasa hivi wamerudi tena hapa hapa. Unawaambiaje mashabiki ambao ni mechi ya kisasi? Unawaambiaje kauli yako kama kiongozi wa timu?
Kikubwa mimi kwanza ningependa kuwaomba wajitokeze kwa wingi katika siku hiyo, waje kutupa support vijana wao, na sisi tunawaahidi kwamba tutapambana na tutaweza kupata matokeo kwenye mchezo huo.
Sasa Dickson, chagua kimoja. CAF Champions League, NBC Premier League.
Vyote vina faida. Yeah, vyote vina faida kwa sababu huwezi kushiriki CAF Champions League kama hujafanya vizuri kwenye ligi yako. Kwa hiyo vyote vina faida.
Yaani inamaanisha utwae kimoja msimu huu.
Vyote vinachukua.
Ah, vyote ndio.
Ukiwa na maandalizi mazuri na una timu nzuri, kwa nini usichukue?
Mzee wangu bagui.
Vote vinavyokaa mbele havina si chochote kile tunachoshiriki.
Nakutana hata kombe la mbuzi.
Sisi nataka tuchukue.
Nimekiwa mashindano sasa hivi mnagombania keki baridi.
Hivi sio unaelewa? Si chochote kinachoitwa bwana hili ndio kombe.
Eh.
Yoyote aje.
Mnalitaka.
Diki, zile dakika chache za mwisho za mchezo dhidi ya Guinea unaweza ukazielezea kwa maneno machache mafupi, maneno machache mawili mafupi?
Kwanza zilikuwa ngumu, lakini mtu unacheza nafikiria vingi. Kwanza ni fahari yetu sisi wa Tanzania kuweza kushiriki mashindano hayo makubwa ya timu za taifa Afrika, lakini pia ni kitu kikubwa. Kwa hiyo mtu unacheza huku unajitolea na kuwaza dakika bwana zinaisha, mbona haziendi? Unajua mechi ishakuwa ngumu tena, wale wanakuja sisi tunazuia. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo, ni dakika ngumu.
Shukrani.
Kipo katika timu yetu kwamba wachezaji wengi ni machuadi, wachezaji wengi ni experience. Kwa hiyo michezo iliyopita tayari tushasahau na tunafocus katika michezo mingine, kwa sababu pia ukiangalia ni mashindano mengine kabisa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji akili zetu sasa hivi zimefocus katika mchezo huu. Tunaamini kwa maandalizi ambayo tunayafanya sisi pamoja na benchi hili la ufundi jipya, tutafanya vitu vilivyokuwa vizuri katika mchezo huo na tutaweza kupata matokeo mazuri katika mchezo huo.
Kama mchezaji mzoefu, unaweza kumzungumzia kocha Silamovic ni kocha wa namna gani kwa siku chache ambazo umemuona?
Mimi naona Ni kocha mzuri tu kama kocha wengine waliopita, lakini kwa sababu ndo bado tumeanza naye na tunaendelea naye, basi ni sisi kuweza kumpa support na taratibu taratibu kila mtu ataweza kumfahamu mwenzake jinsi alivyo na kumfahamu mwenzake anahitaji nini. Kwa hiyo kwa sababu ni timu na tuna muda mwingi, basi tunaamini baada ya muda mfupi wote kwa pamoja tutatambuana vizuri na tutajua.
Ile pira la Kijerumani unaliona?
Ya, nyewe wenyewe mtashuhudia tu.
Tarehe 26 hiyo.
Ya.
Pengine Dickson, kuna namna inawa challenge wachezaji tunapokwenda kwenye michuano mikubwa na mkiwa mna kocha mpya?
Hiyo inawezekana ika challenge, lakini kwa sababu pia tumepata naye siku karibia tuseme wiki mpaka kuelekea katika mchezo huu. Kwa tayari kuna vitu vingi ambavyo tushaweza kushare kwa pamoja na kuona tunaenda kufanya nini katika mchezo huu. Kwa hiyo sioni kwamba kama itatu challenge sana, lakini ni sisi kuweza kupokea na kuweza kupambana.